Ni kutokea katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unavyoona tayari ni biashara mbalimbali za wafanyabiashara wakubwa na wadogo zikiwa zinaendelea katika eneo hili la Kariakoo, na kwa siku tatu mfululizo palikuwa na mgomo huu ambao tuliona viongozi wa wafanyabiashara hao waliweza kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia walikuwa wakifafanua namna ambavyo wanaweza wakasoti hili, lakini pia kwa siku leo tunaona biashara zikiwa zimefunguliwa, lakini bado kuna wengine ambao wamegoma kufungua, labda huenda ni ile kutimiza ile misimamo yao. Mimi ni Brian Hilary, hii ni Bongo5 TV, tuko hapa Kariakoo kwa ajili ya kusogezea update zote. Endelea kufuatilia Bongo5 TV, endelea kufuatilia Recap na Mando, endelea kufuatilia kila aina ya update zote ambazo tunakusogezea ndugu mtazamaji.
Jina naitwa Jimmy Rekan Tipo almaarufu kama Matunzo Store. Ya. Sasa hivi naona kuna uafadhali kidogo. Kuna uafadhali, baadhi ya maduka yamefunguliwa funguliwa, ila naona bado kuna vichangamoto changamoto fulani hivi, ila naamini mambo yatakaa sawa.
Okay, unahisi labda serikali ya Rais Samia ifanye nini kusudi kuweza kuwasaidia nyie? Wito wako ni upi hasa kwa wafanyabiashara wenzio?
Rais Samia naona aongee na baadhi ya kamati yake kuhusu mambo ya kodi, aweke level, maana wafanyabiashara wengi wanalalamika kuhusu mambo ya kodi, hivyo kamata kamata ya mizigo hiyo, kwa baadhi ya wafanyabiashara wanaumia, haswa wale wenye maduka kuliko wale wa machinga. Wale wenye maduka ndio wanaumia sana, wanakatwa kodi kubwa kuliko wale wa machinga.
Yes, ni kutokea Kariakoo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV. Ni kama unavyoona hayo ni maduka ya wafanyabiashara mbalimbali katika eneo la Kariakoo yakiwa yamefunguliwa, lakini kuna ambao pia nao hawajafungua, labda ni yale maumivu ya hapa na pale, lakini kama unavyoona hao ni wafanyabiashara mbalimbali wakiwa maduka ya simu, accessories mbalimbali yakiwa yamefunguliwa. Hii ni Brian Hilary, endelea kufuatilia, endelea kuwa nasi kwa update zote.
Jina naitwa Jimmy Rekan Tipo almaarufu kama Matunzo Store. Ya. Sasa hivi naona kuna uafadhali kidogo. Kuna uafadhali, baadhi ya maduka yamefunguliwa funguliwa, ila naona bado kuna vichangamoto changamoto fulani hivi, ila naamini mambo yatakaa sawa.
Okay, unahisi labda serikali ya Rais Samia ifanye nini kusudi kuweza kuwasaidia nyie? Wito wako ni upi hasa kwa wafanyabiashara wenzio?
Rais Samia naona aongee na baadhi ya kamati yake kuhusu mambo ya kodi, aweke level, maana wafanyabiashara wengi wanalalamika kuhusu mambo ya kodi, hivyo kamata kamata ya mizigo hiyo, kwa baadhi ya wafanyabiashara wanaumia, haswa wale wenye maduka kuliko wale wa machinga. Wale wenye maduka ndio wanaumia sana, wanakatwa kodi kubwa kuliko wale wa machinga.